Nimetoka Qatar, usisahau eh? Vitu vya Qatar.
That's nice, umependeza sana. Najua tunavyo vingi sana, lakini wewe ni moja kati ya watu ambao mlikuwa on ground, umeenda mkoa na umeenda Dar es Salaam pia umeenda kwa ajili ya kukutana na watu mtaani. Mapokeo ya watu kwenye Fiesta hii na hiki ambacho unakiona ulipofika hapa, how was it kwenye muonekano na kila kitu?
Kwanza mi nimechukizwa na kitu kimoja. Da tunaipendelea sana. Hebu iangalia stage ilivyo, sound ilivyo, light zilivyo. Imagine stage hii, sound hizi zingefungwa Sumbawanga, Tabora, Mwanza, Mtwara, ingekuwaje? Of course mimi nimeumia, lakini ndio kazi. Labda sababu Dar es Salaam ni karibu, vitu vingi vinapatikana, lakini kikubwa nilichojifunza, Fiesta izoeleki. Fiesta tabaki kwa Fiesta, joto lake tabaki kwa Fiesta, kwa sababu ndio burudani pekee ambayo inakosha nyoyo za watu. Wakati stage inafungwa, nilikumbuka wakati niko Qatar, uwanja unaitwa Education City Stadium.
Wewe tena.
Ule uwanja umefungwa vyuma kama unavyoviona hapa vya kwenye jukwaa hili la Fiesta. Yaani baada ya kombe la dunia vile vifaa vinafunguliwa, vinarudishwa Afrika, labda vinaletwa, wanapewa msaada. Kama hii stage ilipofungwa hapa, kesho unakuta kweupe imeshafunguliwa, lakini vyuma vyake ni madhubuti, vinakupa kilele cha moyo wako pale kinapokunwa. Kwa hiyo nimekumbuka Qatar, nikasema hapo alichokifanya
Basi huyu bwana tangu aende Katari atupumui. Sikiliza nikwambie Mwijaku, leo tunajua ni siku ambayo ni sikukuu ya kitaifa ya burudani, lakini pia leo kuna mtu ataondoka na milioni 30 kutoka Mchongo Pesa. Tuambie kuhusiana na hilo pia.
kiukweli. Leo toka mchana asubuhi tulikuwa tunawakumbusha vijana, yuko Mtanzania ataondoka na shilingi milioni 30. Kabla ya hapo tulikuwa tunatoa milioni 5 5 1 2 5 5 1 2. Hii yote ni kuelekea kwenye kilele cha mtu afungue maisha yake. Na ndio maana kama unatumia mtandao wa Tigo, Vodacom, Airtel au Halotel, sasa hivi unaweza ukaingia kwenye jackpot, ukaenda kwenye menu yako ya malipo ya mtandao wako unaotumia, chagua lipa bili, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 32 13 33, kisha unaingiza kumbukumbu namba, unaandika neno pesa kwa herufi kubwa, unafuatiwa kipi kiasi, utaingiza 1000 na malizia namba yako ya siri. Inawezekana ikawa ya kwako.
Asante sana Mwijaku, nimefurahi kuwa na wewe na hongera kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Karibu tena.
Umependeza sana Aziza, hamna ulivyo hapo Aziza.
Nashukuru.
Mshike sana mpenzi wako, najua mnapendana, mshike, anajua kukutunza. Ni mpogolo eh?
Kwa wewe ambao unatazama live kutokea Leaders Club live on Clouds TV live, Clouds Media kwenye YouTube, tafuta baadaye kusoma comments zako, lakini niko na the international DJ, DJ Kibonge, DJ Diomi.